Morning. Yes, how was your week? Wiki yenu imeendaje? Imeenda vizuri, vizuri sana. Yeah, that's the spirit. Hiyo vizuri sana nataka nisikie. And I pray hata wiki inayokuja iende vizuri sana. Steve leo unanitia moyo, eh? Amen. Amen nzuri sana. Yes, on behalf of Pastor Morris and Pastor Nema Swai, welcome to Hope City, a church where we love God, we love people, and we are here to change the world. And Pastor Morris, I spoke to him yesterday. He's sending his regards. Him and the family, they're saying they're praying for us. They're also praying for this service, that it touch people and it makes an impact. Bwana Yesu asifiwe sana. So in the next few moments, I have a word to share with you. I think some of you might remember last year I had some opportunity to also share some word. And then I did share something on the warriors, David's warriors. Wangapi wanakumbuka? Yeah, at least kuna ambao wanakumbuka. And the title was a bit different. I didn't call it David Warriors, but I called it the King's Eye. David was a man after God's heart. David was different. I think Israel, the only earthly king ambayo sasa hivi hata na ambaye hata kuwepo, ukiwaambia watasema David. Ukimwondoa Mungu ambao unasema ni mfalme wao, lakini David, he stand out because David was different. Bwana Yesu asifiwe. And nikiwa nahubiri hapa au nafundisha, mshangae sana nikamtaja Pastor Morris kwa sababu kuna vitu nadesa. The last time I think he even asked us kwamba when you hear David, what do you think? Wakasema wengine akasema mighty man, wengine akasema sijui a man, sijui hivi na hivi na hivi. Because David was special. Na David tunaanza kumsikia sana pale alipopakwa mafuta. And that time was between 15 and 16. He was a young, alikuwa mtu mdogo. Yani literally he was a teenager. Mdogo sana. Anapaka mafuta at 14, 15 years old. Ndio tunamsikia. Lakini ukitoa sasa kuanzia amepakwa mafuta mpaka anakuwa mfalme is another 15 years. 14 to 15 years David alikuwa between process and what? Pastor Morris. So 15 years to 30 years, it was a time where David grew from a boy to a man to a king. David alianza kuwa mfalme wa Judah when he was 30. And 22 years, baada ya miaka 22 mengine ndo akawa mfalme wa Israeli yote. Lakini David alikuwa mfalme at 30. Huyu 30, nani ana miaka 30 hapa? So, between process and time, David tunamuona kwamba ana miaka 14, 15. Anawekewa mkono na mafuta ya kuwa nani? Mfalme. Na muda wote huo baada ya hapo akapata opportunity. Sema opportunity. Most of the time opportunity doesn't look like an opportunity. Yaani leo mara ya kwanza David ungeona aenda kupiga na Goliath, tungemwambia hii ni opportunity, angesema no way. Bwana Yesu asifiwe. Yaani the moment David was told you have to fight a giant, mwingine ungeona giant, mbona hapa ndo maisha yangu yanaishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Goliath alikuwa anatoka asubuhi anawatukana Waisraeli. Anawatukana, akimaliza anaenda anapumzika. Jioni anaenda pia anatukana anawatukana, anawatukana wao na Mungu wao, ndio hiyo inasema ulale nalo ushinde nalo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alihakikisha asubuhi they are intimidated. He speak of what he can do and what they can't do. Na jioni he made sure that mnaenda kulala mlale mkijua kwamba nyie mniwezi. He did that for several days. But guess what? When David alipofika pale akasema, jamani, mbona kuna mtu nasikia anatukana? Akasema mbona ndo mambo yake anatukana kila siku.
Akasema, nani anamtukana Mungu wa Israeli? I think I should do something about it. Wengine waliona kwamba matusi, lakini David akasema, ehe, nikishinda napata nini? Akasema, sikiliza, cha kwanza utamuoa mtoto wa mfalme. Akasema, that's good. Cha pili utakuwa filthy rich. That's very good. Cha tatu hautalipa kodi. Akasema, let me do it. Kitu ambacho wengine wote walikuwa intimidated, David akaona is nini? Opportunity. Wanasema majaribu ni mtaji. When things are going astray, when someone stands, it's an opportunity. Matatizo ambayo leo unayo, ukiangalia kwa jicho lingine nini? Opportunity. Bwana Yesu asifiwe. So David saw Goliath not just like a giant person. Alimwangalia Goliath kama nini? Opportunity. Akasema katika hii kuna kitu napata. What we are learning from that, saa ingine usiingie vita ambayo ina faida. Mwambie mwenzako vita lazima ina faida. He didn't just go and fight. Akasema napata nini? They had to tell him unapata hiki na hiki na hiki. Akasema okay, I'm in. Kuna vitu vingine viache vipite tu kama vina faida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa naendesha gari, bodaboda akanichubua. Alivyonichubua kupangalia ni padogo. Nikaondoka. Nika yani I just drive, maka nikamwangalia bodaboda mwenyewe anaanza, anko unajua hali yangu ni mbaya. Na hapa anafanya hivyo kwa sababu pikipiki iliharibika. Hivi angeshakimbia. Unanipata? Chukua namba yangu tutawasiliana. Nikasema sio kila sehemu ya kupambana. Nikamwambia mke wangu tuondoke. Watakuzoea. Nikamwambia waache wanizoee. Sio kila vita faje ya kupigana. First forward, Daudi kafanikiwa kumua Goliath. Baada ya hapo Daudi anatafuta nani? Na Saul. Kwa sababu inawezekana pia between process and time kile kitu ambacho nadhani kitakupatia mafanikio kisipatie mafanikio kikupatia even a more challenge. Lakini katika challenge hiyo pia still God is working. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye inawezekana mwanzoni alijua wow, it's an opportunity. Pa, nimeshinda. And then akakuta kwenye kushindwa kwake pia ni mchakato mwingine. Unajua maisha ni series ya mchakato. Utazaliwa, kukua ni mchakato, kwa sababu utaumwa hapo, kuna magonjwa yale ya utoto, utaumwa, utapambana pambana, umekua. Baada hapo unaingia shule, unaambiwa shule lazima ufaulu, unaweza kupambana. Unafaulu na darasa la 4 kuna mtihani wa taifa, nayo you feel like a candidate. Mimi nikionaga darasa la 4 nasema I'm a candidate class. Nasema darasa la 4. And then baada hapo darasa la 7 unamaliza, unaenda O level, unamaliza unaenda A level, unamaliza unaenda university, unamaliza unatafuta kazi, unamaliza unatafuta kazi nzuri zaidi, unamaliza unatafuta mke au mume, unamaliza unatafuta mtoto, unamaliza unatafuta gari, unamaliza unatafuta nyumba. That's life. It's a never ending cycle. Ndio maana nasema utaua na kurizika ni jambo jema. Kuna saa nyingine it's like, you know what, let me just pause. Changamoto haziishi. Daudi ungemwambia kwamba okay fine, kumuua kwako Goliath, baada ya hapo utatafutwa kuuliwa, angesema hamna, nimemsaidia Saul, nimesaidia taifa la Mungu kumpiga giant, and then after that wanatafuta vipi? Daudi akaanza kukimbia. He was a fugitive. Akawa anakimbia from one place to another. He was hunted, anatafutwa huku, anatafutwa huku, anatafutwa huku, anatafutwa. Kwa hiyo alikuwa anakimbia, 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 anakimbia. Na katika kukimbia, kuna siku moja akaingia kwenye mji wa Gath. Sema Gath. Gath ni mji wa Goliath. Alipoingia kwenye ule mji, kwa sababu si anakimbia, akatulia pale, akawa amekaa. Hakujua kwamba kuna watu walimnoti. Wakaenda kwa mfalme, wakaambia yule jamaa aliyemuua Goliati yupo mtaani. Mtaani ana army. No, yuko mwenyewe.
Yuko mwenyewe? Yeah. They had to follow him. Wakafika pale wakamkuta jamaa wa kawaida sana. Na alivyoshtuka kwamba nimejulikana, Daudi, Biblia inasema akaidai nani? Chizi. Akaidai chizi, yani chizi, chizi, yani chizi, akajichizisha. Ikitu kuna rafiki yangu huwa namwambia sometimes you have to be a fool to fool a fool. Yani saa nyingine maisha hayako black and white, there's a lot of gray areas. Unajua kuna ile ideal life, eh? Maisha yanabidi yawe hivi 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 hivi. Nikimaliza kusoma nitapata kazi, nikipata kazi nitanunua gari, nitanunua nyumba, nikishanunua nyumba nitaoa, nitakuwa na watoto watatu. Nikimaliza hapo nitatafuta beach plot nitajenga. Wangapi mshasikia hizo story? Au wangapi mnasemaga hizo story? I remember this time rafiki yangu mmoja anaitwa Ceci, ni pilot. Kipindi mimi niko chuo nasoma. Kipindi hicho Skype is a thing. Naongea naye, yeye yuko chuo, yuko South Africa anasoma nini? Anasoma pilot. Nikamwambia sikiza, don't worry, ukimaliza kusoma ndege yangu utafanyaje? I'm pretty sure sasa hivi akiniona, Jona, ile ndege iko wapi? I told her kwamba wewe soma kwa bidii. Mimi nikitoka huku kusoma, nikirudi Tanzania nitapambana, nitaanza kazi, halafu utakuwa unaniendesha. Akasema sawa. Sasa hivi ndege. So there is a straight line. Yani kuna maisha yale ambayo unataka yawe hivyo, lakini maisha saa nyingine hayako hivyo. Unaweza ukawa ni mtu mkuu, unaweza ukawa ni mtu ambao umejengewa destiny kubwa, lakini between process and time utapitia sehemu ambazo hata wewe mwenyewe utasema, is this me? And this me moment ya David ni kipindi ambacho yuko Gath, inabidi awe chizi. Biblia inasema akaacha maudenda, anatoka kwenye ndevu. Mfalme akasema, sasa nyie, mbona kuna vichaa wengi wa kutosha? Kwa nini mnaniletea kichaa mwingine? Hebu mwambie aondoke. Jamaa alipoambiwa aondoke, akawa chizi kwa muda, lakini I think baada ya hapo alikimbia sana. David ran, akaenda sehemu inaitwa Adullam Caves. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, so he went to the caves of Adullam. Kwenye cave amekaa. Cave ya Adullam iko the southern side of the Valley of Elah. Valley of Elah ni sehemu ambayo Daudi alimuua nani? Goliath. So he literally he was in a valley, alikuwa yupo kwenye sehemu ambayo ni mlima wenye caves, amekaa anaangalia sehemu ambayo Mungu alimshindia na mchakato wake wa kuwa mkuu umeanza. Bwana Yesu asifiwe. There are times stay in a place where you always look at your miracle like God did it yesterday, God will do it again. Mungu juzi alinipambania akamuua Goliath, Mungu atafanya tena. Mungu juzi alinipambania sikuwa na kazi nikapata kazi, Mungu atanipa kazi nyingine. Be in a place where you can look at your miracle and reflect on what God can do. I'm very sure that place akawa akiamka asubuhi akiangalia anasema, yes, I may not be a king today, but God who helped me to kill a giant, he will do it again. Na katika hiyo sehemu wanatheolojia wanasema he wrote 2 chapters of Proverbs. Aliandika Proverbs 57 at your own time. Not Proverbs, Psalms 2. Psalms ya kwanza ni 57. At your own time, go and read Psalms 57. And he also wrote Psalms 34. Aliandika kipindi ametoka kukimbia, hajielewi. And guess what? Ukisoma hizo Psalm, he was literally praising God. Mtu anayekimbia anamwambia Mungu wewe ni mkuu sana. Mungu wewe umefanya hivi, Mungu wewe umenifanya hivi. Sasa guess what? Wewe ukikimbia utasema nini wewe? Wengi itakuwa malalamiko. There is a day Pastor Morris alifundisha hapa, alichukua nini? Naomba maji yako. Leo sasa. Lakini Pastor Morris alichukua jug. Wangapi walikuwepo ile siku Pastor Morris anatoa mfano wa jagi?
What happened? Nini kimetokea? Eh? Come on. You can do better than that. Nini kimetokea? Maji yame? Kwa nini maji yamemwagika? Mwingine, wewe umesema? Okay. Anybody else? Safi, wewe na wewe ni kwamba tu unajua kuna saa nyingine point ni ile ile lakini unafanyaje? I've been there, trust me. Yaani kuna yule a friend of mine, Bless, huwa anakuja naye hapa, ni rafiki yangu sana. Japokuwa pia ni ndugu yangu. Yeye shuleni anaweza akatoa pointi moja kwenye engo tano. Mwalimu kama haiko makini. The same point, lakini engo tano. Kwa hiyo usipokuwa makini, sasa hiyo siku nimeangalia nikamwambia huyu mwalimu wako huyu, E na E na E is the same point. Akaniambia, ah, kweli anko. Nikamwambia sinaona sasa. So that's what you're trying to do. Mwingine, kwa nini imemwagika? Kwa sababu nimefungua. Wa mwisho? Priska, you want to say something? Ehe, kwa nini imemwagika? No, kwa sababu ndani kuna maji. Pangekuwa hakuna maji, it doesn't matter ningetingisha vipi, maji yasingetoka. Kwa sababu nini? Pressure reveals what's inside you. Pressure, yani pressure inafanya kile kitu ambacho kiko ndani yako faje kionekane. Mimi mfano, mtu anatukana, do you think ile tusi amejifunza muda huo? Lilikuwepo. Sasa wewe tu ume nini? Umeweka pressure. Tusi imefanyaje? Imetoka. Yaani leo bahati mbaya ukamkanga mtu akashika tusi amekutukana. Trust me, tusi lilikuwepo all along. Ni kwamba pressure ime reveal. Leo kilichukua chungwa ukaligusa, ukalibanabana, ukafanya, ukiliweka pressure, itatoa juice ya chungwa. Lakini kwa nini? Kwa sababu ndani ilikuwepo. The only thing kilifanya juice ya chungwa itoke is because of pressure. Guess what? David, in the midst of pressure, in the midst of distress, anamshukuru Mungu. In the midst, nothing looks favorable. Yani kwamba kaa hivi akaangalia hivi, nothing will work for him. Nothing. Literally like akiangalia nimemuua Goliath pale, sasa hivi natafutwa na Saul. Nimeenda huku mfalme Gathi amenikimbiza. I don't have anything. Pressure reveals what's in you. Ask yourself, wewe ndani yako kuna nini? Yaani ukikaa hivi ndani yako kuna nini? And guess what? Leo unaweza ukasema, mimi ndani kuna utukufu, kuna upendo, Kuna kujali. Pressure ikija, tutajua huo upendo upo au haupo. Pressure tukija, tutajua kwamba kujali kupo. On good days kila mtu ni mzuri jamani. Mimi I'm not a person ambaye napenda kutoa dating advice, lakini if you date kwa muda mrefu sana, muda mzuri sana wa kujua your partner ni mzuri au ni mbaya ni pressure. When things are falling apart. When things are good, everyone is good. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata lakini? When things are working out, yani una pesa, everything is in place, kazini pako vizuri, nyumbani pako vizuri, kila mtu ni mtu mzuri. But pressure reveals people. And David, in the time of pressure, he praised God. Mimi I'm telling you, leo, next week, now I to assignment. Go and read about Psalms 57 and 34. It's like, okay, wait. Huyu ni mtu kweli? Huyu ni mtu alikuwa anapitia machangamoto au? Ndiyo, he admits kwamba he is in despair, but at the same time he's admitting that God is doing something. He's admitting that God can also save him again. Bwana Yesu asifiwe. Sasa, fast forward. Bado sisoma mstari hata mmoja. Wengine wanashangaa, Jonathan leo ni story, hamna mstari. I'll get there. I'm just trying to get the context right ili nikifika mstari nikiusoma and then you will be in the same page. Mnaelewa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Are we together? So here is David. David ana Fika Adullam, anaandika Psalm 34 and 57. He's there looking at what God did. Guess what happens? Mungu anamletea watu. Watu wanaanza kwenda Adullam. Watu wasioeleweka. Biblia inasema kwamba the people who were distressed, watu ambao wana mastress, hawana nyuma wala mbele. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanadaiwa, yani mtu mikopo, vikoba vimekubana. Si wanasema nini? Kausha damu eh? Yaani wanakuja nyumbani kwako hivi na hivi, inabidi ukimbie. Watu ambao maisha yao yalikuwa hayaeleweki. They ran, wakaenda Adullam. Walijua pale David yupo. Kwa hiyo David leo anapokea watu watano. Amba vipi? Mimi nadaiwa bana kule milioni 5. Nyumba, yani nyumbani kwangu amekaa pale, mke wako nimemkimbia. Basi tulia hapa. Haya. He did that. Haya mwingine, bana mimi hapa, mimi yani ndoa yangu imenishinda kabisa. Ehe, kwa hiyo imekuwaje? Ah bana nimeona nikimbie. Kaa hapa. Wewe mimi bana pale mtaani kwangu kuna mtu mwenye nguvu sana ananitafuta. Kwa kaa hapa. Total he had 400 men who went to Adullam. Alifika pale na wale watu 400 wamekaa. First forward, ukisoma sasa 2 Samuel 23 mstari wa 8 mpaka wa 10. Kuna mtu anaweza kasoma au any person? First Samuel, 2 Samuel 23 verse 8 to 10.
2 Samuel
23
23,
8 to 10.
8 to 10.
No, 8 to 11, please.
To 11.
Yeah.
The Bible says, "These be the names of the mighty men whom David had. The Tachmonite that sat in the seat chief among the captains, and the same was Adino the Eznite. He lifted up his spear against 800, whom he slew at one time. And after him was Eleazar the son of Dodo, the Ahohite, one of the three mighty men with David, when he defied the Philistines that were gathered together to battle. And the men of Israel were gone away. He arose and he smote Philistines until his hand was weary, and his hand clave unto the sword. And the Lord wrought a great victory that day, and the people returned after him only to spoil." Verse 11, and after him was Shammah, the son of Agee, the Hararite. And the Philistines were gathered together into a troop, where was a piece of ground full of lentils.
Endelea.
And the people fled from the Philistines. But he stood in the midst of the ground and defended it, and slew Philistines, and the Lord wrought a great victory.
Mtosha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma 2 Samuel 23, it speaks of mighty men of David. Mighty men of David. Mighty men of David. Kwa muda ambao unaweza ukadhani mighty men of David walitoka wapi? Guess what? These are few, some of the elite soldiers kwa muda huo. Lakini walivyoenda kwa David walikuwa ni kama wakimbizi. Yaani tunasema mighty man of God, mighty man of David, sasa hivi ni majemedari wa Daudi, lakini waliendaje wakiwa watu aina gani? God changed watu wasioeleweka, watu wenye madeni, watu wasio na nyuma na wala mbele hawana. They don't have nothing. First forward, sasa hivi ni watu ambao wanafanya great exploits. Bwana Yesu asifiwe. God can change a person ambaye sasa hivi anaonekana hawezi kufanya chochote. Anaweza kambadilisha mtu ambaye maisha yake sasa hivi yamepigika. If you are consistently staying put, God can transform people. Hiyo ni habari njema sana kwa watu ambao tumeshindwa. Hiyo ni habari njema sana kwa watu ambao maisha yao bado hayaeleweki. Hiyo ni habari njema sana kwa watu ambao dunia haiwaelewi. If you are consistently staying put, God can transform a mere person, a mere man to a great warrior. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna saa unajiona, mimi sieleweki. Guess what? God is specializing in that. Mbona tabia zangu hazieleweki, hazifanani? Ni kwamba who I want to be and who I am right now, it doesn't match. It's okay, but God specializes in that. Kuna sehemu Mungu anakupeleka. You just have to be patient. Between process and time, Mungu hubadilisha watu. Bwana Yesu asifiwe. It took 25 years from Abraham. Abraham siku anaambiwa utakuwa baba wa watoto wengi wa mataifa. Akaambiwa angalia juu, unaona nyota? You have like that. Angalia chini, unaona mchanga, utakuwa na watoto wengi. 25 years of him waiting. It took Joseph 13 years, 13 good years, kuanzia siku anapata ndoto ya kuwa mtu mkuu mpaka siku anakuwa the second most powerful person in Egypt. 13 years. Na between huo muda aliuzwa, between huo muda alifungwa, between huo muda alikuwa kama mtumwa. 13 good years. Sema process. We don't like process. God can transform a mere person to a warrior, a great man of God. Hapo anamwongea, kuna huyu wa kwanza, yeye aliua watu 800. Alijifunza wapi? We don't know. Aliendaje? Alienda kama mdaiwa sugu. NMB wanamtafuta, CRDB wanamtafuta, Exim wanamtafuta, Equity wamekaa nyumbani, wanamwambia anarudi saa ngapi? This friend of mine sasa nakashangaa anakesha kwenye kanisa fulani, anakesha, yani Jumatatu anakesha, Jumanne anakesha, Jumatano. And I was like, dude, unamtafuta Mungu? Akasema, John hawezi amini. Mwenye nyumba yani ni bora mtafute Mungu kwa sababu mwenye nyumba nikifungua mlango huyu hapa. Kwa hiyo nakesha hapa, najua asubuhi lazima aende nini? Aende kazini, mimi ndo naenda kulala. Nikamwambia sasa ndugu yangu, da deni ni nini? Da deni nini? Nyie mlipagi ni mbona mjajibu? Da deni, nikamwambia my brother, da deni ni kulipa. Utamkimbia huyu, utaenda hivi, utaenda hivi. Lakini da deni fanyaje? Kulipa. Mtu wa aina hiyo ukimwambia baadaye he's a great man, atasema, mimi nadaiwa. God can transform people between process and time. Stay put. Don't give in. Shetani anakuambia yani umri huu kitu hiki na hiki na hiki na hiki hauna. You are missing A, B, C. You're not that good. You don't look good looking. Angalia unavyovaa. Angalia nyumba unaishi. Angalia gari hauna, wenzako wana magari. Na kingine kuna mtandao wa shetani unaitwa Instagram. Wangapi tumejiunga? Sio wa shetani, I'm just kidding you. Lakini it's a good comparison platform. Mna kama John amekuwa mlokole wa mwaka gani? Sio wa shetani, narudia, sio nini? Lakini shetani anatumia kitu chochote. Guess what? The moment you're telling that to yourself, guess what you'll see the next day? Rafiki yako kanunua gari jingine. And you're like, dude, sina pikipiki. Mwenzangu ana gari la pili. Umezubaa hivi? Anakuambia, I'm getting married. You're like, okay. Okay, kesho I'm promoted. And there you are. But I just want to tell you one thing. If you stay put and trust in God, God can change a mere man to a great man. Don't give in. Shetani tabia yake ni kuanza kuonyesha. Ndio maana why they say a comparison platform? Kwa sababu shetani anaweza kawa ni watu wawili wenye destiny mbili tofauti, wenye uwezo wawili tofauti. Who knows? Maybe you'll be so rich in your 50s. Who knows? Maybe you get there by your 40s. And right now you are 25, 28, distressed, thinking like, that's itakuwaje? Itakuwaje? Between process and time, stay put.
Endelea kumwamini Mungu. Mwambie Mungu nakuamini. Things are not working right now, but I trust you. Nikiangalia maisha yangu hayaeleweki sasa hivi, but I trust you. The way you changed those mighty man of God, you can also change me. The way you changed watu wasioeleweka, watu wenye kudaiwa, watu ambao dunia iliona kwamba hawafai, fugitive, walikuwa wanakimbia kimbia, wanaotafutwa. I'm better than that. God, you can do something. Bwana Yesu asifiwe. So to finish up, to wrap what I'm just want to share on Shammah. Sema Shammah. Naomba rudie, anza 11 and 12. The same chapter. Shammah. Hawa wengine tutasoma wengine. Leo tumalize na Shammah, maana muda utatutosha.
11 and 12.
Yes, please.
And after him was Shammah, the son of Agee, the Hararite. Philistines gathered together into a troop where there was a place of ground and full of lentils. So the people fled from the Philistines. But he stationed himself in the middle of the field, defended it, and killed Philistines. So the Lord brought about a great victory. Should I continue?
Imetosha. 2 Samuel 23:11. And next to him was Shammah, the son of Agee, the Philistines gathered together at left, where he plot ground full of lentils. Sema full of lentils. Lentils ni nini kwa wazungu? Wazungu najua dengu. Wahindi ndio wanapenda unga uji wa dengu. Nyingine hamjui. Dengu naye mshakula dengu hapa? Kumbe kuna wahenga. Hivi dengu siku hizi ipo kirahisi dukani? Aya, naona Esther na Justina wanapata wakifunga wanafungua na unga wa dengu. Haleluya. Dengu ni chakula ambacho cha kawaida sana. Kilikuwa cha kawaida back then na sasa hivi cha kawaida. It's not, sio ngano, ni dengu. Shammah aliamua kukaa katikati. Sema katikati. How many of you were here when I was sharing a message on Eutychus? Eutychus, yule jamaa ambaye alilala akadondoka akafa. Mnakumbuka? Nikasema usikae wapi? Mpige makofi jamani, at least kuna mtu anakumbuka. Ehe, mpige makofi Steve. Usikae nini? Sasa Shammah, the Bible say he placed himself in the middle of farm full of lentils. Shammah alienda akakaa katikati ya shamba la nini? Dengu. Sema katikati. I'm pretty sure angekaa pembeni angekimbia. Kwa sababu Biblia inasema Wafilisti walipoenda Wanaisraeli walikimbia. But Shammah went in the middle of the ground full of lentils, akasema mimi sikimbii, I'll fight. Watu wengi ambao wanakaa karibu karibu na mlango is easy kukimbia. Watu wengi, I said even last time, kuna mtu kanisani ni kama yupo afu hayupo, au kazini amekaa pembeni, yani kwamba kikiwaka I'm out. You have a plan B. Plan B is a good thing, lakini plan B saa ingine inafanya you don't focus on what is your potential. Mimi naambia I have plan B, plan C, plan D. Naambia wewe you're not focused, trust me. Just have one plan and work on it. You know what? I work on it. Yani hii, this is my plan. This is my plan A, my plan B, my plan C. It's the same thing. Let me just do it. Saa ingine tunakuwa distracted sababu una plan nyingi sana. Hujakaa katikati ya shamba la nini? La dengu. Bwana Yesu asifiwe. When you are placing yourself katikati, you know what? I'm not going anywhere. Nikifa, it's okay. Alafu kingine mimi nikwambie, I'm very surprised. Wengine watashangaa hapa. Quitting. Kama wengine hawaachi, kwani wewe uache? Kazi ni ngumu, yes. Wengine wanafanya kazi, yes. Na mimi siachi. Tena mimi na Mungu ndani yangu siachi na nitapambana na and I will succeed.
Station yourself in the middle of the ground of lentils. Lazima ukae katikati, saying I'm not moving. When everybody else ran, wengine walikimbia maisha yao wakasema tutakufa, let's just run. Lakini guess what? Jamaa Shama akasema I'm not going anywhere. Akakaa katikati ya shamba la dengu. They came in, he fought, he fought, he fought in the middle of the ground. Sema katikati ya shamba la dengu. Saa nyingine it's the simple things which make a difference. Alikuwa shamba la dhahabu, alikuwa ground iliyojaa dhahabu, haikuwa ground iliyojaa vitu vya thamani. It's the little little things. This year nimesoma kitabu kimoja tu so far cha Atomic Habits, James Clear. Anasema compounding effect. Ni vitu vidogo vidogo, yani maisha yetu is made of small small things. The way you treat yourself, unavooga, unavovaa, unavotembea. Wanasema if you want to change the world, what do you do first? Who knows that saying? If you want to change the world, what do you do that? Nanyi mnasema we'll change the world. Eh? What do you do first? Mwalimu, change your beautiful. Mpigie makofi. Kama unataka ubadilishe dunia, badilisha nyumbani kwako. Na anasema kama umeamka hiyo siku unataka kubadilisha dunia, guess what the first thing you do? Tandika kitanda. Wanaume tunatandikaga. Unajua we always think I have to make a yani nifanye kitu kikubwa ili dunia ibadilike. It's the small small things. Kwenye Atomic Habits wanasema leo ndege ikitake off hapa, labda inaenda Ethiopia, ikaenda 5 feet. 5 feet je, padogo sana. Kama yani ndege kubwa, mmeona kama ile Boeing au ile Dreamliner ni kubwa. Kama ni hapa mpaka hapa, sio sehemu kubwa sana, maybe 5 feet. Ikatoka ika launch, ikaenda 5 feet out of his route. Yani route nasema hivi, ikaenda just 5 feet. Guess what? Kama alikuwa anataka itue Addis Ababa, itatua? Haitatua. Kwa sababu over a period of time imetilt 5 feet. 5 feet times 9,000 kilometers haitatua wapi? Addis Ababa. It's the small small things. Ni vile vitu ambavyo unaongea na mdogo wako, ni vile vitu ambavyo unaongea na baba yako, ni vile vitu ambavyo unaongea na rafiki yako. Those things matters. Saa nyingine inabidi tusimame kwenye shamba la kawaida kabisa and make a decision. Wengine wanadhani utumishi mkubwa ndo unalipa. Na mimi siku moja nitasimama pale Hope City, nitahubiri, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya, which is a good thing. And guess what? Mungu saa ingine anaheshimu shamba la nini? La dengu. Kazi ndogo ndogo tu ambayo unaifanya kwa moyo, God sees that and God will consider you as a mighty man. Umekaa tu pale unashika nini? Umeshika kamera yako kama kakaangu pale Benjamin ameshika tu mic, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi kamera. Those little little things ukavifanya kwa moyo, Mungu anaona. Sio kila mmoja atakuwa na pulpit ya kwenda kuhubiri, sio kila mmoja atakuwa rais, sio kila mmoja atakuwa waziri, sio kila mmoja atakuwa mbunge. The little little things. Rafiki yangu mmoja alikuwa ali travel kwa basi, anatoka South Africa, alikuwa anaenda Zimbabwe. Anakwambia South Africa pasafi sana kwenye basi sha, wakafika mpakani, wakuingia wapi? Wakuingia Zimbabwe. Wakafika pale passport control, wakapigiwa mihuri yao, wakapita. Anakwambia upande wa pili tu, less than 2 miles, pachafu hatari. And guess what? Kila mmoja akiwa na uchafu, akiwa sauzi kutupa, sitakamatwa. Unasubiri fanyaje? Uvuke? Uvuke boda. Mtu ana mfuko kabisa, mfuko kabisa, tishu anayo, anasubiria akivuka anarusha. Na mara ya kwanza ni uchafu mdogo mdogo tu. But if you consistently unatupa, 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 it piles up. Nchi inakuwa chafu. The little things we do, vitu ambavyo vinaonekana havina thamani.
They make a big difference. Mimi nilienda kwa Mama Kibona kijijini kwao. Wenyewe kule kila mmoja mbele ya shamba lake lazima afanyeje? Asafishe. And I was like, how comes this place is very clean? Kumbe kila mmoja anasafisha tu kama maybe mita 100 pale nje kwake anasafisha. Na kama ni mzee atatafuta kijana amlipe pesa kidogo asafishe. And guess what? The whole village is very clean. The little, little things. Biblia inasema don't despise the days of little. Usidharau vitu vya mwanzo mdogo, ni vitu vidogo vidogo vinavyofanya vitu viwe vikubwa. Biblia pia inasema hivi, nikamatieni mbweha wadogo wadogo, wanaharibu nini? Mizabibu. Sio tabia mbaya. Yaani nikwambie kitu moja, mlokole ukimwambia dhambi atakwambia uzinzi, kunywa na kuua. Ajui kwamba kuna dhambi ndogo ndogo. Mfano dhambi ya uzushi tu ni ndogo sana, yani literally, tena saa nyingine unaweza kuona ni chumvi tu, nimeweka chumvi, lakini unajua anaweza karibu kanisa zima. Nimemwona mtu fulani nikazusha, yani just a little thing, kumbe ni sio bora, yani ungezini ngo is between you and God, lakini maneno machache uliyoyatoa inaweza ikatibua kundi lote. It's a little little things. This morning I'm telling you, guide your ground of lentils. Linda shamba lako la dengu. Linda shamba lako la dengu. Fanya vitu vidogo vidogo ambavyo vikicompound ni vitu vikubwa. Linda shamba lako la dengu. It may not look important right now, but it is important. The time you spend on yourself. Mimi naambia tu mtu saa nyingine hata usipambane sana, jipende tu wewe kwanza. Yaani kwamba bana, yani mimi hawezi amini, nina roho ya kukataliwa, sieleweki. Guess what? Wewe mwenyewe hujielewi. Yaani the way you treat yourself is send a signal kwamba wewe faje? Watu hawanielewi, of course, wewe unajielewa. Work on yourself. Fanyia kazi shamba lako la dengu. Kitu ambacho ni cha kawaida sana. Verse 1. I have another few minutes. Ya pili, what I've learned from Shama. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili na cha mwisho ni God needs us to stand. There is a teaching ambayo Pastor Morris alisema last week. Yaani Pastor Morris jana last week alikuwa anaongea kitu nimekishika kwa vyote vyote. Aliposema kwamba if you don't move, God won't move. And I was like, that's so profound. Akasema kama ukikaa, tena alishika sijui hapa. Akasema kama ukikaa kwenye kiti, guess what? Mungu yuko pamoja na wengine, naye anafanyaje? Naye amekaa. Yaani Mungu amekuahidi kwamba he will be with you. Sasa ukikaa naye anakaa. And if you move, he moves. If you run, he runs. Na atakupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. That was so profound kwa sababu moja. Ukisoma mstari huo wa 11 na 12, Biblia inasema kwamba God granted them a great victory. Hakuwapa kwa sababu alikimbia. Aliwapa kwa sababu kuna mtu mmoja alisema I will stand. Me, I'm pretty sure naye angekimbia, there was be no victory. Guess what? Mungu hana mikono duniani, wewe ndo mikono yake. Mungu hana miguu duniani, wewe ndo miguu yake. Mungu hana macho duniani kwamba ataangalia hiki aseme nimsaidie huyu. Wewe, God expects you to do something. God moves through you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaishi ndani yetu, lakini sasa ili watu wamuone Mungu, saa nyingine sio tu waangalie juu. Saa nyingine you just have to look around and see you and see God in you. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu tunaambiwa angalia juu, mwangalie Mungu. Saa nyingine inabidi nikae niseme nimwangalie mtu fulani. Mwangalie gift vizuri, utamuona Mungu. Ifike kipindi you should be a reflection of what God can do on earth. Bwana Yesu asifiwe. Asingepigana Mungu asingewashindia. God is waiting for a person Who will stand in the gap and do something. If you don't move, he won't move. Bwana Yesu asifiwe. If you won't move, he won't move. Mi alikuwa anasema vile and I was like, wow, hii nitadesa. Next time nikiambiwa nifundishe, I'll say it again and again and again. Tuna watu sana ambao tumekaa proactive. Bana, Mungu fanya kitu. Naye anasema hivi, Jona fanya kitu. Mungu gusa watu. Mungu anasema na wewe Justina gusa watu. It has to get there. Mungu saidia watu. Anasema Enoch saidia watu. Mungu, kuna wajane na kuna yatima wana shida ya chakula. Mungu anakuambiaje? Esther saidia watu. Sisi ni extension ya nguvu za Mungu duniani na upendo wa Mungu duniani. We are the extension. Ukijua hilo kwamba if I don't move, wanasema the world begins to end when people stay quiet on the things that matters. Yaani ukiona mambo yaenda hovyo tu na unasema Mungu, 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 and I'm like, I kept you there. Tanzania kuna shida, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, and we can't provide solution. Tunaomba sawa, lakini we are the change the world needs to see. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifike kipindi useme God, nikitembea Mungu akuona. Ofisini kwangu nikiingia Mungu ameingia, kwa sababu they will see God through me. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia Joshua, sehemu yoyote utakakanyaga nafanyaje? Nitakupa. Where your shoes tread, nitakupa. Ukubwa wa ground ambao Joshua angecover, that's what God would have given them. Angesimama akatembea mile moja, square mile, wangepewa hiyo. Akasimama angetembea 15 square miles, wangepewa square miles 15. Angesimama angetembea kila sehemu ambayo atakanyaga, sema ukanyaga. So his movement was his miracle. This morning I'm telling you, you have to do something. Wewe kama wewe ukisema tu Mungu afanye, Mungu awaguse, Mungu awasaidie, na Mungu anasema wasaidie wewe, I'm in you. Tutembee tukijua Mungu anaishi ndani yetu, na Mungu inabidi aonekane kupitia sisi. Matendo yenu mema yaonekane ili watu wafanyaje? Wamtukuze Mungu. Matendo yako mema wewe mtu wa kawaida, ili watu waseme wow, God lives. Kwa jinsi ya watu wanavyopendana, kwa jinsi ya watu wanavyosaidiana, kwa jinsi ya watu walivyokuwa na tabia hizi, kweli Mungu yupo. So I'm praying this morning, simama katikati ya shamba la dengu. Lakini kingine, just know that God moves when you move. Mungu anatembea pale unapotembea. Mungu atagusa watu kutumia mikono yako. Mungu atatembelea watu kutumia miguu yako. Mungu atasaidia watu kutumia pesa zako. This is very practical. Unajua kuna vitu vingine ni vya kiroho sana, unajua? Yaani vingine unajua mysteries. Hii sio mystery, this is just ABC. God lives in you. Mungu anakaa ndani yenu. Mbona amjibu hiyo? Mungu anakaa ndani yenu. Kama anakaa ndani yako, guess what? Ukiingia ofisini, Mungu amfaje? Ameingia. Kuna pastor mmoja nilikuwa nafurahi sana. Anasema mimi nimefika, Mungu amefika. I'm like, okay. Anasema mimi nikiingia Mungu afaje? Amesema he walks in me. And guess what? Ukifanya hivyo you are putting pressure on yourself, lakini kweli kwa sababu kingine lazima wewe ureflect the Christ who lives in you. Lazima wewe uwe na maisha ambayo watu wakiangalia anasema kweli, without a doubt Christ lives in you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Mpigie Yesu makofi afu usimame.
Ni wakati mwingine, if there is any person who is listening, physically attending the church, or there is another person who is listening via our YouTube account na bado hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ningependa rudie maneno haya, na si ambao tuko hapa turudie maneno haya kuaffirm na kujua kwamba Mungu atatenda. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nakuja mbele zako.
nakuja mbele zako, tambua mimi ni mwenye dhambi.
Nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na nimetambua leo kwamba wokovu u katika Bwana. Nimetambua leo kwamba ulikufa na kufufuka, na nimetambua leo kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Asubuhi ya leo, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, thank you for the word. Thank you because, Lord, you have seen you speaking to us. You have seen you ministering to our hearts. And we know that you speak through a mere man. And you can change a mere man to a great warrior. Father God, I bless you this morning. Touching each and every person. The word which I've shared today, let it do something. Let it be a seed and let it manifest in their life. Let people see you through them. Let people feel you through them. We glorify, Lord. We honor you, Lord. In Jesus' name I pray. Amen.